Tunachokiamini ni kwamba haupaswi kupitwa na kitu chochote ambacho kinakuwa ni changamoto na matukio mazuri zaidi kwa kile ambacho unatakiwa kukifahamu. Hakuna kitu kizuri kama kuendelea kufuatilia Salum Media TV kwa sababu tunakupatia good news. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, like, share na comment kwa kitu chochote ambacho kinatokea. Hii leo tunakuletea matokeo ya darasa la saba ambayo yametokea ya mwaka 2017 iko kama ifuatavyo. Katibu mtendaji wa NACTE Dr. Charles Msonde amesema watahiniwa 662,035 kati ya watahiniwa 909,950 waliofanya mtihani huo wamefaulu kwa kupata alama 100 au zaidi kati ya alama 250 wanazopaswa kupata. Dr. Msonde amesema kati ya waliofaulu wasichana ni 341,020 ambao ni sawa na asilimia 70.93 na wavulana ni 321,015 sawa na asilimia 74.80. Amesema idadi ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 72.76. Dr. Msonde amesema mwaka 2016 watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 70.36, hivyo kuna ongezeko la ufaulu kwa asilimia 2.40. Katibu mtendaji huyo amesema ufaulu kati ya masomo ya Kiswahili, Kiingereza na hisabati umepanda kwa asilimia kati ya 4.25 na asilimia 10.5 kulinganisha na mwaka 2016. Kwa masomo ya sayansi na maarifa ya jamii ufaulu umeshuka kwa asilimia kati ya 3.56 na asilimia 13.97 kulinganisha na mwaka 2016. Watahiniwa wamefaulu zaidi kati ya masomo la Kiswahili ambalo ufaulu ni asilimia 86.86 na somo waliofaulu kwa kiwango cha chini zaidi ni Kiingereza lenye ufaulu wa asilimia 40.30, amesema Dr. Msonde. Katibu mtendaji Dr. Msonde amezitaja shule 10 bora kitaifa kuwa ni St. Peter iliyopo Kagera, St. 7 iliyopo Kagera, Alliance ambayo iko jiji la Mwanza, Sajoni ambayo iko Tanga, Palex iko Shinyanga, Mwanga ambayo iko Kagera, Hazini ambayo iko Dar es Salaam, Santiana Melzi ambayo iko Dar es Salaam, Lukiza ambayo iko Kagera na Malesi ambayo iko Dodoma. Amezitaja shule 10 ambazo hazikufanya vizuri kuwa ni Nyaha ya Singida, Bosha ya Tanga, Ntala ya Tabora, Kishanga ya Tanga, Mtamba ya Singida, Ikolo ya Singida, Mkwala, Songwe, Kitumba, Lindi, Mkuluminzi Tanga na Kitwala ambayo iko Manyara. Alitaja mikoa iliyoongoza kitaifa kuwa ni Dar es Salaam, Geita, Kagera, Iringa, Kilimanjaro, Njombe, Arusha, Mwanza na Katavi. Dr. Msonde amesema mikoa iliyofanya vibaya ni Singida, Tanga, Tabora, Songwe, Lindi na Manyara. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha una subscribe, like, comment, share na kufuatilia Salum Media TV kwa ajili ya kuendelea kupata matukio mbalimbali ambayo yanatokea. Nafahamu kwamba matukio mengi sana ambayo yanatokea na unapaswa kuyafahamu ukilinganisha matukio ambayo yametoka. Kesho tutakuwa na matukio ambayo yanaendelea kutokea kule jiji la Nairobi kule nchini Kenya kuhusiana na uchaguzi ambao unakwenda kufanyika tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Kazi yako ni moja tu, kaa na Salum Media TV, subscribe, like, comment and share. Ciao.